Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na ROMYJONS pamoja na KAJALA Masanja. Kama tunavyofahamu bwana ROMYJONS waga ni mtu wa utani sana, waga ni mtu wa utani sana na kwa KAJALA Masanja pia waga anapita pita kule kumtania kwenye peji yake ya Instagram. Sasa tunafahamu sasa hivi kitu kikubwa ambacho kinaendelea kwenye mitandao ni KAJALA Masanja bwana kutakwa amsamehe Harmonize waweze kurudiana katika mahusiano yao kama yalivyokuwa pale awali, lakini KAJALA Masanja ndo hivyo atake kumsamehe mwenzake, japo Harmonize anafanya vitu tofauti tofauti ambavyo bwana kwa namna moja au nyingine vinaweza vikawa kama ushawishi kwa KAJALA Masanja bwana aweze kumsamehe, lakini ndo hivyo KAJALA Masanja anavibodha, anavizarau vile vitu na anajifanya kama havioni, anajifanya kama asikii maneno ya Harmonize kwenye mitandao ya kijamii. Sasa bwana ROMYJONS ameweza kuja hapa na kuzungumza kuhusiana na magari ambayo KAJALA Masanja aliweza kununuliwa hivi karibuni na Harmonize, jeupe na jeusi aina ya Range Rover, na Harmonize anadai kwamba zile gari amezinunua si kwamba zimshawishi KAJALA, hapana, ila ziwe kama pia zimeambatana na msamaha wake kwamba bwana anajutia kwa yale yote ambayo alimfanyia KAJALA. Harmonize anakiri kwamba bwana anakujua KAJALA Masanja, wewe sio mtu wa vitu, wewe si mtu wa matamaa kama ambavyo wanawake wengine wanakuwa wanasema kwenye comments kwamba why ningekuwa ni mimi ndo KAJALA, we kitu cha range hicho hapo kimetua, why nisirudi kwa Harmonize? Unaona bwana. Kwa hiyo kuna watu wanatamani yale magari na nini, lakini KAJALA Masanja, hata Harmonize anasema kwamba anakujua mama, wewe sio mtu wa vitu, so kama ni kunisamea utanisamee tu. Hata kama haya magari nimeyanunua, lakini kama ni msamaha kunisamea utanisamee, kama ni kutonisamee basi hautonisamee. Sasa ROMYJONS bwana, baada ya kuziona zile gari amekuja hapa na ku comment kwa KAJALA Masanja baada ya KAJALA kuwa ameposti picha yake safi katika muonekano mzuri na kuja na kusema kwamba you can mute people in real life too, it's called the boundary. Unaona bwana kwamba sometime katika maisha unaweza ukaachana na watu baadhi katika maisha halisi. Anasema kwamba hiyo ndio inaitwa mipaka katika maisha yako. ROMYJONS akaja akasema kwamba mzee wa renji anasema kwamba tutumieni sauti ya Aristotle please. Unaona bwana kwamba mzee wa renji, kwamba KAJALA Masanja kwa sasa hivi ni mdada ambaye anamiliki ma Range Rover. Kwa hiyo Aristotle kwa utani wake amekuja hapa na kumwambia mzee wa renji, anasema tutumieni sauti ya Aristotle sasa hivi, tumsikilizishe KAJALA Masanja renji zinavyoitwa. Unaona bwana, hatari kweli kweli. So baada ya ROMYJONS kuwa amesema hivyo, huyu akaja akasema kwamba mnajitahidi sana kumtoa kwenye reli ila kwamba ili asikubali kumrudia Harmonize, ila wapi, dada kaanza kuwa mwelewa. Unaona bwana, kwa sababu ROMYJONS ni mtu wa Wasafi, kwa hiyo watu wa Wasafi watu wa Konde Gang wanaamini kwamba Wasafi wanahusika pia kumzuia KAJALA Masanja asirudiane na Harmonize, na hii hapa hivi ni kwa sababu ya Rayvanny kuwa na mahusiano na Paula mtoto wa KAJALA Masanja. Kwa hiyo sasa ROMYJONS kuja kujikomentisha hapa kwamba mzee wa renji huyu hapa akasema kwamba naona mnavyojitahidi kumtoa kwenye reli ili KAJALA amuone Harmonize ni mtu ambaye hafai. Anasema kwamba lakini kwa sasa hivi namuona KAJALA Masanja kashaanza kuwa mwelewa. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba range fake hizo. Mwingine sasa kwamba umeona na wewe wana majungu sana Wasafi. Kwa sasa kwamba ROMYJONS shame on you, bila Konde hamuwezi kuishi, kazi kupiga majungu, watarudiana tu upende usipende, hisia zao hazikuhusu. Huyu mwingine anasema kwamba anasema why majizee mnapigana na jeshi la mtu mmoja. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ameshafeli huyu Makonde wenu, mwambieni KAJALA anajielewa.
na anajitambua, havutwi na vibao kwamba havutwi na vibao vya namba za magari wala kadi iliyotoka stationari. Havutwi na vibao vya magari wala kadi iliyotoka stationari. Kwa sababu kwamba ROMYJONES umeanza kuwa na tabia za kike. Kwa sababu kwamba ROMYJONES hivi, mbona Aristotle siku hizi asikiki tena jamani? Kwa sababu kwamba ROMYJONES wanasema oi, vipi umetumwa nini? Hiyo range ni ya kwake. Kwa sababu kwamba ila ROMYJONES, ila jamaa una shobo sana wewe, range umenunuliwa wewe kwani? Kwa sababu kwamba ROMYJONES kumbe hata unawaona una kwamba ROMYJONES kumbe hata unawaona ni wanaume wana mambo ya kike. Anasema kumbe ndevu ni urembo tu, nimekudharau sana ROMYJONES. Leo mwingine akaja akasema kwamba hakuna kitu kama hiko kwenye mapenzi. Kama mwanaume hataki hatumshikie bunduki, kama mwanamke hataki hatumshikie bunduki, habadiliki, na kama akitaka hata ufanye nini atakwenda tu kwa anayemtaka. Sio jambo la kujenga lawama kwa mtu yoyote. Anasema kwamba na yeye tu mwenyewe ndio msimamo wake kwa sasa, huo ndio ukweli. Okay. Huyu hapa anasema kwamba sio jambo la kumlaumu ROMYJONES wala sio jambo la kuwalaumu Wasafi, kwa sababu mwanamke akitaka jambo lake basi hakuna mtu wa kulipangua. Mwanamke akitaka jambo lake hakuna mtu wa kumzuia. Kwa hiyo huyu hapa anasema kwamba KAJALA akitaka basi ataenda, lakini asivyo msimamo wake ndo huo kwamba hataki kurudiana na Harmonize, kwa sababu kwamba sometimes I wonder you ROMYJONES, anasema why you are concerned on another people's life. Anasema kwamba si ni baby wake, sijawahi ona wanaume wako kama mabinti, sijawahi ona wanaume wako kama mabinti. Bongo mnatuangusha sana ise. Kuna mwingine sasa kwamba ROMYJONES mwacheni Konde atangaze familia yake, nyota zao zinaendana. Anasema kwamba mwacheni Konde atengeneze familia yake, nyota zao zinaendana. Alichokipanga Mwenyezi Mungu binadamu hawezi kupangua. Kwendeni huko na unafiki wenu. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.